Karibu Tuzo Online.
Naam, shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na unaotazama hapo mbele yako ni kikosi cha klabu ya Simba wakifanya sala kabla ya kuanza mazoezi yao ya mwisho dhidi ya Al AHLY. Kumbukwe ni mchezo wa ufunguzi wa michuano mipya kabisa ya African Super League ambao utachezwa kesho majira ya saa 12 za jioni. Ni moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka Tanzania, lakini kama ambavyo unaweza kuwatazama tayari wameshatawanyika baada ya dua, na unayemtazama hapo ni Ali Salum akiwa na kocha wa magolikipa wakiwa wana zungumza kidogo kuelekea mazoezi yao, lakini pia kama ambavyo unaweza kumtazama Ayub naye yupo akiwa anajiandaa, lakini pia na Feruz, bila kusahau namuona golikipa Aishi Manula kwa mbali kabisa akiwa anazungumza na Clatous Chota Chama, lakini kikosi cha Simba hicho kikianza tayari warm up kwa ajili ya kujiandaa, na huku unaotazama ni magolikipa Ali Salum huyo akienda kuchukua mpira,
Aishi Salim Manula, kipenzi cha wengi alikuwa akisubiriwa kwa hamu yule pale Kasha Aishi Salim Manula huyo hapo yuko tayari kabisa kwa mchezo wa kesho wa African Football League dhidi
lakini pia Aishi Salum Manula ambaye yeye muda alikuwa nje akitibiza majeraha yake ambayo aliweza kuyapata na tayari rasmi amerejea uwanjani. Na namtazama kule Nixon naye huyo akiwa anaenda kujiunga na kikosi
majira saa 12 jioni. Vyombo mbalimbali kutoka pande za Tanzania hapa kuweza kushuhudia mchezo mkubwa kabisa wa
akiwa anaanza warm up tayari kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho utakaokutanisha klabu ya Simba dhidi ya Al AHLY, moja kati ya mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki wa soka Tanzania kwa sababu ya kile ambacho huwa kinakuwa mnyama anapokuwa anakutana na Al AHLY. Kumbukwe hii ni ligi ambayo inakutanisha wakubwa 8 katika soka barani Afrika. Unaweza kuwatazama hapo wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa wanafanya warm up kujiandaa kabisa kwa ajili ya mazoezi yao ya mwisho, lakini unayemtazama pia alivaa soksi nyeupe yule ni Henock Inonga Baka akiwa tayari naye amerejea kikosini, na baada ya kukimbia kimbia kidogo, sasa ni wakati wa kuchezea mpira. Kwa upande wa magolikipa, kama ambavyo unaweza kutazama ni magolikipa watano wa klabu ya Simba, wote hao wakianza mazoezi.
Yupo Laklen Ahmed Feruzi, yupo Ali Salim, yupo Hussein Abel na pia yupo Aishi Salim Manula. Ni jukumu la mwalimu ili aweze kwenda kuanza nayo kikosi Simba kufanya mazoezi ya mwisho. Hapo yupo Laklen Ahmed
Na ni mazoezi ya mwisho kabisa ya klabu ya Simba kujiandaa na mchezo dhidi ya Al AHLY, mchezo ambao utapigwa hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12 za jioni.
Abel,
Ni mechi ya African Super League itakayokutanisha Simba dhidi ya Al AHLY. Al AHLY wao waliweza kuwasili jana majira ya saa 4 za usiku. Na kama ambavyo waliweza kutazama kwenye video zetu ambazo tuliweza kukuwekea, waliweza kuwasili na vitu vyao vingi kutoka kwao ikiwemo maji, vyakula, lakini pia na hata yale mapipa ambayo huwa yanatumika kwa ajili ya kufanya recovery, waliwasili nayo.
Aishi Salim yupo pale
Bila shaka unaweza kutazama furaha miongoni mwa magolikipa wa klabu ya Simba. Na hiyo ndo mara zote husema kwamba furaha
Money Hall mchezo kabisa
huleta nguvu kikosini. Golikipa wote hao wanne wa klabu ya Simba, Aishi Manula, Ali Salum, Ayubu, Feruz pamoja na golikipa. Lakini kwa mbali pia unayemtazama ni kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba akiwa anaendelea kufanya mazoezi kidogo.
Nyama Simba kama tunavyofahamu, yupo klabu
Simba ambayo ndio ardhi ya nyumbani, ipo Nadi El Qadri ama National Ahly Congo, lakini ipo pia wapo Club Mazembe DR Congo, wapo pia Esperance de Tunis, wapo pia Mamelodi Sundowns, wababe hawa kutoka Afrika Kusini, lakini pia wapo Wydad Casablanca ambao wanaenda kukutana pia na Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mjomba, samahani kidogo. Kule.
Lakini pia wapo wa Nigeria Enyimba. Wote hawa ni wanaume nane ambao kwenda kumenyana vikali katika michuano hii ambayo inaanzia katika hatua ya robo fainali siku ya kesho tarehe 20 ya mwezi wa 10 2023.
Nachoka shehe.
Lakini pia ardhi ya Tanzania inategemewa kuwa na ugeni mkubwa
Si ndugu zangu, kwa sababu wameshakuwa rudini kule.
Rudini hivyo.
kutoka katika shirikisho la soka la kimataifa FIFA, kutoka pia shirikisho
Kidogo dakika moja.
Anaambia eti wanakuja.
la soka la Afrika CAF, na viongozi mbalimbali wa soka ulimwenguni wanatarajiwa kufika katika ardhi ya Tanzania katika ufunguzi huu.
Wale pale.
Inasemekana pia mwenyeji wa ardhi hii ya Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa anakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sorry.
Ndio inasemekana.
Anko rudi.
Sawa.
Hiyo ni taarifa official.
Mwenyewe kutolewa mjomba.
Jamani, basi kweni wastaarabu.
Lakini pia kumbushe tu
Hapa mmezidi,
Hapo wameambiwa
kwamba Mheshimiwa Rais
tumewaachia sasa, na
watoke
hakuacha mbali
hapa tena mnakuja kwa watu warudishwe.
waishie kule.
wachezaji tiketi zote sold out, kuanzia mzunguko, viti vya orange na viti vilivyosalia ikiwemo VIP pamoja na platinum.
Wapi? Ongeeni huko huko uwanjani, tushapawapata. Siku zote alafu kinywa cha mbwa kama wewe.
Hiyo inakupa taswira ya kuwa wanasimba wamependezwa na kile ambacho imekuwa ni kodi kwa upande wao mchuano huu kuhamishwa Afrika, lakini kupigwa tunavyofahamu, ipo klabu ya Simba ambayo ndio ardhi ya nyumbani, ipo Nadi El Qadri ama National Ahly Congo, lakini ipo pia wapo Club Mazembe DR Congo, wapo pia Esperance de Tunis, wapo pia Mamelodi Sundowns, wababe hawa kutoka Afrika Kusini, lakini pia wapo
Alafu jamaa tupo nao. Sasa wewe jao. Haya, nenda shughuli.
Mjomba, samahani kidogo.
Wydad Casablanca ambao wanaenda kukutana pia na Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kule.
Lakini pia wapo wa Nigeria Enyimba. Wote hawa ni wanaume nane ambao kwenda kumenyana vikali katika michuano hii ambayo inaanzia katika hatua ya robo fainali siku ya kesho tarehe 20 ya mwezi wa 10 2023.
Nachoka shehe.
Lakini pia ardhi ya Tanzania inategemewa kuwa na ugeni mkubwa
Si ndugu zangu, kwa sababu wameshakuwa rudini kule.
Rudini hivyo.
kutoka katika shirikisho la soka la kimataifa FIFA, kutoka pia shirikisho
Kidogo dakika moja.
Anaambia eti wanakuja.
la soka la Afrika CAF, na viongozi mbalimbali wa soka ulimwenguni wanatarajiwa kufika katika ardhi ya Tanzania katika ufunguzi huu.
Wale pale.
Inasemekana pia mwenyeji wa ardhi hii ya Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa anakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sorry.
Ndio inasemekana.
Anko rudi.
Sawa.
Hiyo ni taarifa official.
Mwenyewe kutolewa mjomba.
Jamani, basi kweni wastaarabu.
Lakini pia kumbushe tu
Hapa mmezidi,
Hapo wameambiwa
kwamba Mheshimiwa Rais
tumewaachia sasa, na
watoke
hakuacha mbali
hapa tena mnakuja kwa watu warudishwe.
waishie kule.
wachezaji.